Manara si ndo alimtangulia Ahmed Ally?
Sasa mlopokaji.
Kwamba mwezi Ahmed Ally.
Sasa si ndo maana Ndo maana alifukuzwa.
Bugatti ujue yule. Mlimfukuza aliondoka.
Alifukuzwa yule. So alianza kumkataa yeye mwenyewe akagundua kabisa mlopokaji yule. Wewe mtu huyu anajua.
Sio mimi najua. Yaani kwa sasa hivi huyu ananiambia bwana, ananiambia wewe unaniambia Ahmed Ally ndio kipenzi cha Tanzania. Huyu akavuta mjadala kwa akasema kwamba hata watu wa Yanga jana pale pale Azam Complex walikuwa wanamtaja Ahmed Ally kuliko Ally Kamwe. Nikajiuliza miswali, je, kama El Bugatti mwenyewe kaka mkubwa Haji Sunday Manara akija Simba this time around ananiambia bwana yule bwana hawezi kubaki kushika nafasi ya kwanza kwa sababu hata hapa Simba yenyewe Ahmed Ally ni kila kitu. Nilikuuliza swali la msingi sana kumaliza. Sijui unalikumbuka. Unalikumbuka? Anzia pale.
Maana swali lako nalikumbuka. Sisi kama wana Simba pamoja na viongozi wetu, kwanza tulikuwa na kauli mbiu yetu moja. Mwaka huu ni ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubwela. Tushikamane.
Sawa sawa.
Yaani kuanzia kupeleka kwa Mangungu pale. Kushuka mpaka chini huku. Wana Simba wote ni kitu hiki kimoja. Mwana Simba ukiona Simba anahujumiwa popote, hata wewe mtaani, ndio mtu ruka naye. Cha pili ilikuwa ni kutengeneza timu. Ila kwa bahati nzuri unajua Mungu naye bwana, Mungu humpa mtakaye.
Kabisa.
Unaona huu ni mwaka wetu. Timu ni nzuri. Sababu tukiangalia kikosi ni kizuri na pale tuna mwalimu kijana, umeona? Mwalimu smart. Tanashati, kipenzi cha wachezaji. Mwalimu pekee ambaye ameweza kuwatumia wachezaji wake wote.
Okay. Rotation nzuri imefanyika.
Nzuri kabisa. Mimi juzi nimefurahi sana kumwona kijana amecheza. Mario Mani, nifurahi sana.
Kijana Omari.
Yaani tamani hata nishike pale uwanjani nimtia tabu. Sio ndio hivyo tena.
Alikuwa mbali.
Alikuwa mbali. Alafu hata
Mario Mari ukasema da Simba yangu kila mtu kacheza.
Mungu wangu we, Mungu atupe nini sisi wana Simba? Yule anajisikia kumbe na mimi naaminiwa na mwalimu. Kaka. Kwa mpango wa Wafadu. Na kwa moja yupo Simba. Ili kombe la ligi kuu tunachukua.
La Afrika.
La Afrika hilo twenda kuana.
Sasa wewe ndo unamaliza mazungumzo ili ni kuache na wewe. Huyu kashaniambia ubingwa wa ndani hii kwa Fadlu huyu na timu yake haoni wa kumzuia. Lakini pili kule Afrika kule kasema wanakwenda kuuana. Yaani kwamba atakufa pipo atapona mtu. Simba nataka ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kwa wewe nataka uniambie namna ambavyo unaona. Wewe unaionaje? Unaionaje Simba na misuli kweli kuleta ubingwa wa Afrika msimu huu?
Kwa Simba hii, Simba iko vizuri. Kule timu kule zipo vizuri. Tutapambana, lakini kwa userious walionao viongozi wetu kwa sasa hivi, nina imani na nina matumaini na nina uhakika tutazoa kila kitu.
Mtazoa Yaani ubingwa ndani mtachukua
kila kitu. na wa nje tutachukua. Simba iko bora, hafu na wachezaji wengine wako benchi tu wametulia, wamesajiliwa, bado tu hawajaanza kufanya kazi.
Hiyo siri.
Kina Mpanzu na kuna wengine tena. Takupigia simu ukiondoka.
Bora kwamba msimu huu hamwachi kitu.
Baba, kuna hatari Hatuachi kitu.
Na mmedhamiria.
Tumedhamiria na tuko Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Na mpo serious ile jambo.
Ubaya mno na baridi yetu. Hivi hatari sana.
Bora mtazamaji, na kifunika kipaza tafasiri kwamba tumeshazungumza yote tulikuwa tunataka kuzungumza. Nilikuwa maeneo yangu ya kujidai, maeneo ya Buza TANESCO, na nimeshuka kituo cha Buza kanisani, ambako hapo Buza kanisani ndio unakutana na bucha la kisasa kabisa, bucha la kijana wa Kitanzania, bucha la kijana aliyeamua kufanya kazi na sonda kukaba watu vichochoroni, si mwingine mwite Ngosha Boy. Huyu ni shabiki mwanachama wa club ya Simba, lakini upande huu pia naye yule Somba Somba, lakini sio Onana, ni mwanangu kutoka maeneo ya Ushuani sana, lakini pia yeye amekuja kutembea maeneo ya Buza kuja kupata nyama safi kabisa kutoka kwenye bucha la Ngosha Boy ambalo linapatikana hapo maeneo ya Buza kanisani. Mimi ni Isike the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe inong'aa kama tishu, ukitema huku mimi nafikia huku. Na hii nasemaje? Ukinuna uwe na sababu. I'm out.